Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, kipindi ambacho kinaelimisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kipindi ambacho kinawafundisha vijana na wazee na machupukizi pia. Kwa hiyo kipindi chetu kipo katika YouTube ambao ni bab_safe na pia kipo katika TikTok ni bab_safe. Lakini pia msisahau kutusubscribe pia kwenye channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kushare YouTube yetu, na pia msisahau kulike pia na kucomment kwenye YouTube pamoja na TikTok. Leo tumetembelea ndugu yetu Bwana Chanyoka, atatupa story ya maisha yake ambayo amesafiri kwenda South Africa.
Mm. Mm.
Huyu ni Chanyoka, msafiri, wanasema Waswahili msafiri kafiri au baharia.
Baharia.
Kwa hiyo ndio huyu hapa ndugu yetu Chanyoka.
Ndio.
Naam, Chanyoka.
Nashukuru sana Bwana Sefu. Nimekusikia. Mimi ni baharia. Maisha haya nilianza kusafiri mwaka 1996.
Sauti kidogo.
96 mpaka nimepatwa na hamu ya kusafiri.
Aha.
Kuna baadhi ya vijana, umeona, maomboi zangu kule kule maskani kwangu napoishi, wamesafiri, wameenda South, wengine wameenda Ulaya, wengine wameenda wapi, umeona.
Na.
Kwa hiyo wakiwa wamerudi wale, mimi wakanitia ile kitu kama ile hamasa fulani, yani ile bwana, da kama kwa leo wamekwenda wamesafiri wamerudi, afu mimi nipo hapa hapa, inakopo vipi?
Hamasa fulani nini.
Basi Mungu akanijalia mwanangu, nikapata kazi hapa pa Dar es Salaam, nikafanya kazi. Baada ya kufanya ile kazi yangu, nikawa kweli napata mshahara. Ule mshahara mimi nikawa na umeki, nikawa na meki kwa siku, nikawa kwa wiki nikawa napata kama 20,000. Kwa hiyo nikawa nina meki 10,000 naweka, 10,000 natumia, 10,000 naweka, 10,000 natumia. Basi nikajikuta nina kitu kama 200,000 300,000. Nikaona hela ndio itanisaidia mimi kusafiri. Basi end of days kwa nimekaa nikaona rafiki yangu mmoja katoka zake South Africa, umeona, kaja hapa. Kuja akaniambia, bwana wewe vipi rafiki yangu Chanyoka, inabidi tuondoke tusafiri mshikaji wangu. Basi mimi kabidi nikaona, bwana vipi, una mpango gani hapa Bongo? Kama mimi sina mpango wote na wala sielewi, na mimi kwanza nataka nisafiri niondoke. Akaniambia basi no sweat poa. Hela unayo? Nikamwambia hela ninayo. Akaniambia basi no sweat poa, twenzetu. Kwa hiyo jamaa mimi nikasafiri naye. Tukachukua basi letu hapa mpaka Mtwara. Kufika Mtwara pale tumefika siku ya juma ngapi? Tulipanda basi hapa Jumatatu. Kweli Mtwara tukafika Jumanne kama asubuhi kwenye saa 4 hivi. Baada ya kufika pale Mtwara, hatujalala pale Mtwara kusema ukweli. Siku hiyo hiyo tumefika pale Mtwara, na siku hiyo hiyo tukapata tena usafiri mwingine wa kutoka pale Mtwara mjini ukatupeleka mpaka boda sehemu moja kuitwa Kilambo. Ukatufikisha hadi pale boda Kilambo. Kufika pale boda Kilambo kuna mto pale, kuna river mto pale, unaona? Umetenganisha mto pale huku Mozambiki huku Tanzania. Kweli pale tukavuka mpaka ng'ambo ya Mozambiki. Kweli kufika kwenye muda kama saa 6 mchana hivi tukawa tumefika kule, tukawa tumevuka pale boda kama muda saa 6 mchana mpaka kule Mozambiki. Kweli kufika Mozambiki pale tujashangaa pale, tukapanda gari pale siku hiyo hiyo tukapata na gari mpaka mji wa kwanza kuitwa Palma.
Ulikuwa peke yako?
Na ilikuwa mimi na rafiki yangu watu wawili tu.
Watu wawili?
Watu wawili tu mpaka huo mji wa kuitwa Palma. Kufika pale Palma pale kusema kweli tukawa tumefika usiku. Kufika usiku abidi pale sisi tukalala. Umeona? Kwa sasa bwana, hapa ni usiku, hatuwezi kupata usafiri hapa, tulale. Tukalala pale Palma. Asubuhi yake tukaamka pale pale Palma. Kwa hiyo tukaelekea stendi tukapata gari. Niko mimi na rafiki yangu wawili. Kwa hiyo tukapanda ile gari mpaka mji mmoja kuitwa Pemba, Cabo Delgado. Umeona? Siku ya pili yake sasa hiyo. Ile safari bana tumechukua kutwa nzima, ni kuanzia asubuhi ule mpaka jioni, mpaka usiku. Yani siku ya pili yake ndio tumefika ule mji wa Pemba. Kufika mji wa Pemba pale, kusema kweli Pemba pale tukasisa tumefika hatuna ndugu wala nini. Siku ya kwanza tumefika pale Pemba, hatujui twende wapi, hatujui tuingie wapi. Nikamwambia mshikaji wangu, sikiza, hapa sisi tushafika. Hapa sisi sio kwetu, hii ni nchi nyingine. Na hapa tuna ndugu, hatuna nini. Kinachofanya hapa, tutafute sehemu kwanza, first of all kwanza tulale. Asubuhi ikifika tutajua tufanye vipi. Kwa hiyo tukakutana na mzee mmoja hivi kwa bahati mbaya, Muislamu kusema kweli huyo mzee.
Bahati mbaya, bahati nzuri.
Na bahati nzuri huyo mzee ni Muislamu. Tukakutana naye pale tukamuelezea shida yetu, yule mzee akatuchukua mpaka msikitini. Kule kana akatuhifadhi msikitini pale, tukalala msikitini mpaka kesho yake asubuhi tukaondoka pale msikitini. Tukatoka pale mpaka stendi ya magari. Tukapata tuchukue gari jingine sasa tuelekee Maputo sasa. Umeona? Kwa hiyo tukafika pale stendi asubuhi tukapanda tena gari pale. Mwendo wa siku nzima pale tukatembea kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni mpaka usiku wake tukalala njiani. Kesho yake kama siku mbili au siku ya pili yake tukaingia Maputo muda kama saa 6 hivi mchana. Kesho yake yani kama siku mbili hivi tukafika Maputo. Niko mimi na rafiki yangu watu wawili tu. Kufika pale Maputo tukafika muda kama kwenye saa 4 hivi asubuhi. Kufika saa 4 pale sasa tujashangaa. Tukashuka pale mjini Maputo tukashangaa shangaa pale mjini. Kutoka pale nikamwambia mshikaji wangu, hapa sisi inabidi tutafute usafiri wa kutuvusha kwanza hapa boda Tuingie zetu South Africa. Kweli Mungu mkubwa. Tukapata pale usafiri, tukavuka pale ng'ambo, tukapanda gari. Gari ile sisi tukaenda nao mpaka South Africa. Mji wa kwanza kufika South Africa tukaingia Durban.
Mm.
Umeona? Siku hiyo tukafika South Africa. Yaani ile Maputo tulivyotoka pale asubuhi mpaka jioni sisi tukawa tushaingia South Africa.
Mm.
Tukawa tumeingia Durban.
Mm.
Durban pale kufika sijua nikakuta ndugu zangu kibao, marafiki zangu kibao, tena watu kibao na wajua mtaani kwangu pale. Nikawa niko nao pale kuniona na mimi ile story zikaanza. Bwana hapa ndo ushafika, maisha hapa ndo hivi, hapa meli au hapa kuna ukitaka ufanye kazi, ukitaka ufanye biashara, ukitaka hivi, ndo ushaingia mjini tena. Hapa ndo Durban, hapa ndo South Africa mwenyewe utajua kitu tena kwa mkichwa. Wale ndugu zangu kananiambia hivyo.
Mm. Mm.
Nikaona sasa hapa ujanja nini? Hapa ujanja hapa hamna ujanja. Nikaangalia kushoto kulia, nikaona hapa sikiliza. Mungu kweli akanijalia nikapata kazi. Bahati nzuri nikapata kazi. Kupata kazi, kazi ya nini? Kazi ya kushona viatu. Kwa nikanashona viatu, shona shona viatu, shona shona viatu, shona shona viatu. Nikashona viatu kama muda wa mwaka kama mmoja na nusu hivi.
Mm.
Kushona vile viatu pale kidogo nika nimechanga changa kidosho, nika na hela kama 2000 3000 hivi landi.
Mm.
Nikaona ile langu nilikopo nayo hii, mimi hapa tena mimi natembea. Kwa hiyo nikajipigilia kidosho changu mimi nikaenda zangu baharini, nikatoka na meli pale.
Mm.
Stowaway, nikachukua stowaway ya meli pale.
Sasa kwenye meli pale ulipandaje sasa kwenye meli pale?
Kwenye meli pale mimi nimeingia vipi pale unajua?
Eh.
Nimeingia wakati ule muda wa kazi, ile shifting ya kazi, watu wana shift kazi ile, wafanya kazi ile, ingia toka ingia toka, ilikuwa kama muda mchana mchana hivi, kwenye mida kama saa 6 saa 6 mchana hivi.
Eh. Saa ngapi hiyo bwana? Eh. Mm.
Ile movement ya kazi ile shift, watu wanaingia watu wanatoka watu wanaingia, na mimi ndo nikajichanganya pale pale.
Mm.
Nikaingia kule kwenye meli. Kwa bahati nzuri ambayo nikaenda nikajificha mimi.
Mm.
Kujificha ile meli nikakaa nayo siku ya pili ile meli ikatoka. Kweli ile meli ikaondoka salama salimi, nikatoka nayo pale. Nimetoka nayo.
Uko peke yako au?
Na mimi niko peke yangu hapo sasa, nikupanda meli hapo niko peke yangu tena.
Mm.
Sina mtu yote, niko peke yangu. Kweli Mungu anikajalia ile meli mimi nikatoka nayo, nikaondoka nayo ile meli mwendo kama mwezi mzima nikawa niko baharini mle kwenye meli. Kweli mle mimi nikachimbuka fresh tu, swala siku ya pili siku ya tatu yake nikachimbuka. Kuchimbuka kule kweli nikakutana na wale jamaa wafanyakazi wa meli kule kuniona, wakaanza kunioji sasa wale wazungu wa meli. Bwana wewe hapo hii meli umepanda panda vipi? Umepandia wapi? Wewe mtu wa nchi gani? Hivi wakaanza kunioji maswali mengi, wakaanza kuniona na mimi kweli nikawa nawajibu swali moja baada ya nyingine, wakaniambia basi usiwe na wasiwasi. Nikaa naishi mle ndani ya meli kweli. Ile meli nikaa nimetoka nayo pale, nimekwenda nayo mpaka France. Kufika nayo France kule, kwa bahati mbaya nzuri, wale jamaa wazungu wa meli wakapiga simu. Umeona migration kule kule France. Bana hapa sisi tunaingia na meli yetu, lakini tuna stowaway mmoja hapa tumetoka naye South Africa. Tumetoka naye South Africa stowaway, okay sharp. Kweli kufika pale France mimi pale kweli nikaja nikapokelewa na migration. Migration wakanipokea pale. Kunipokea ile migration wakanichukua wakanipeleka mpaka kempu yao. Kuna kempu pale ya marefugees ya mastowaway wapanda meli, kuna kempu.
Mm.
Kweli pale kempu nikakaa pale kama muda miezi kama 6 hivi. Wakanachukulia maelezo wale kila siku asubuhi nikiamka wanachukulia maelezo. Bwana tuambie kweli wewe ni raia wa wapi hivi na hivi.
Mm.
Kweli mimi sasa pale nikawa nawadanganya.
Mm.
Bwana mimi raia wa Burundi hivi na hivi. Kweli ikabidi mimi ile kompeni yangu baadhi ya watu wengine wakawa nikubali, wengine wakawa hawakubali. Katika wale migration wengine wakawa naamini, wengine hawaamini.
Hawakubali. Mm.
Sasa wakamuita mtu Mburundi na yuko pale pale na anashughulika shughulika mambo pale pale, unaona?
Mm. Mm.
Kumuita yule Mburundi wa kweli, akaja wakanamuoja, akamwambia bwana huyu mtu Mburundi, hebu ongea naye Kilugha kama mnaelewana, nyote si wa Burundi. Ikabidi yule jamaa mimi nikawasiliana naye lugha, mimi naongea Kiswahili, yule jamaa anaongea Kingala, Kiburundi, mimi sielewi.
Mm. Mm.
Nikamwambia wale nani wale wazungu maagenti wale migration, bwana huyu mimi ndio Mburundi mwenzangu, lakini kabila tofauti, huyu anaongea kabila nyingine, mimi naongea kabila nyingine. Kwa hiyo kuelewana na kwa vigumu. Umeona? Kweli wale kabidi wakaona wakawa nielewi bado, wana jamaa huyu bwana anaweza kuwa sio Mburundi au anaweza kuwa Mburundi kweli. Kweli wakawa na alama ya kuuliza pale, itakuwa vipi huyu Mburundi kweli? Kwa dakika ya mwisho siku hiyo kama wiki hivi, kama imepita kama wiki baada ya wale kunihoji mimi kumaliza kupita kama wiki, wakaja wakanifuata tena, wakaniambia bwana, haiwezekani. Wewe bwana, katika sisi tulivyoangalia wewe sio Mburundi, wewe nitakuwa ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi tunakupeleka Tanzania, ukishafika Tanzania pale ndo watakujua wewe Mburundi au wewe ni mtu wa wapi. Nikaona huu mtihani mkubwa kweli, ikabidi mimi dakika ya mwisho bwana, nikaona bora mimi nikubali tu kama mimi ni Mtanzania tu. Umeona, kweli mimi nikakubali mimi Mtanzania. Wakanipa hela pale kidogo nini, wakanifanyia mpango, mimi nikarudi zangu Bongo.
Walikupela shilingi ngapi sasa?
Wamenipa hela pale kama dola 600 700 hivi.
Mm.
Na wakanipiga shopping pale kila kitu nini, mimi nikarudi kwa Tanzania.
Mm.
Kurudi Tanzania nikafika airport ya Tanzania.
Mm.
Kwa bahati nzuri au mbaya pale nikafika chini ya mikononi mwa polisi wa Tanzania migration.
Mm. Mm.
Kufika pale wale migration walikuwa wanahitaji hela.
Mm.
Kabidi pale mimi nikatoa dola 50 nikawagea. Kuwagea dola 50 wale wakaondoka pale.
Mm.
Wakaniachia, wakaniambia bwana Nusret, tunakuachia ondoka. Mimi nikaondoka, nikaja zangu mpaka nyumbani.
Mm.
Kurudi nyumbani nikakaa nyumbani hiyo mwaka 19 tisini na ngapi?
Mwaka gani ulikuwa sasa huo?
93, 93 hiyo.
93.
Sio 93. 2000 hiyo, mwaka 2000, 93, 2000 hiyo, 2000 nakumbuka.
Mwaka 2000.
2000 hiyo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikakaa hapa nyumbani Tanzania. Kukaa nikaona bwana hapa tena sipo tena kwa sababu hela nikopo nayo.
Mm.
Nikaona siwezi kukaa baba. Yaani ile hamu ya Ulaya ishanijia, hamu ya South Africa ishanijia, zile neema nilizokuwa nakula kule nishaziona, nikaona hapa isiwe tabu, bora hapa niondoke tena.
Mm.
Kabili kweli mimi nikaondoka kutokana na hela nilikuwa nayo, nikaondoka mimi tena nikaenda zangu South Africa tena.
Mm.
Kwa mara ya pili hiyo mwaka 2000 tena, 2001 hiyo nikaondoka tena mpaka South Africa.
2001, 2000, maana ilikuwa 2003 ile. Eh.
Umeona? Mpaka South Africa nikarudi tena kwa mara ya pili sasa nirudi tena South Africa, hela ninayo.
Eh. Eh.
Kweli kufika kwa mara pili South Africa nikafikia mji wa Pretoria tena. Sikufikia tena Durban tena.
Eh.
Nikaa nimeingia tena Pretoria, mji mwingine Pretoria. Kufika Pretoria nikakuta ndugu zangu hapo kule, washikaji zangu, jamaa zangu ninaowajua. Kweli kabili wakanipokea fresh, nikanaishi nao nini fresh tu. Wakanitafutia kazi, nikanafanya kazi fresh. Nimefanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
Na kazi gani ulikuwa unafanya pale Pretoria?
Pale nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda tu, kiwanda cha kuchanguo hiki.
Mm.
Kazi yetu sisi kwa kupeki peki maboksi, kuweka vizuri nini, kuna kiwanda kimoja cha nguo ndio nilikuwa nafanya kazi nipa.
Mm.
Nikafanya kazi pale kama muda wa miaka mitatu hivi minne. Kwa kweli mshahara pale kanilipa bei gani? Kwa wiki pale nikanachukua 150 rendi.
Mm.
Kila wiki ikifika Ijumaa nachukua rendi 150.
Mm.
Katika randi 150 kweli mimi nikawa 100 rendi naweka benki, 50 ndio nikawa nafanya matumizi yangu, kununua chakula, kununua nguo, kufanya matumizi.
Mm.
Kweli nikawa nachanga ile, nikawa nimefungua akaunti yangu benki. Kweli nikajikuta na hela nyingi, na hela kama 30,000 40,000 rendi.
Mm.
Nikasema sasa mimi maisha nishachoka. Hapa nilipo mimi sasa nataka nirudi zangu nyumbani tu. Umeona?
Mm.
Basi mimi kabidi pale nikaenda kule ofisini kwangu nikawaambia bwana mimi nishachoka, nataka nirudi zangu nyumbani. Nikaangalia familia, baba na mama na ndugu zangu. Basi ndio ikabidi mimi nikarudi zangu South Africa, nikarudi zangu Tanzania hapa.
Mm.
Ndio mpaka hiyo ndio historia yangu ya maisha yangu yote nilipoanzia kusafiri mpaka hivi leo unavyoniona. Nipo nyumbani Tanzania, nimerudi hapa, sina shughuli yote, nipo na familia, naangalia familia yangu.
Na labda kwenye swala la uraibu, uraibu ilikuwaje kuwaje kwenye uraibu?
Uraibu, kwenye uraibu niliingia vishawishi bwana, sikufichi, South Africa.
Wapi? Mm.
Vishawishi kama vya madawa kulevya, kwa sababu kweli napo nilikutana na makundi vya madawa kulevya, vijana wangu, marafiki zangu wanavuta madawa kulevya.
Mm. Mm.
Kweli vishawishi kaniingia. Rafiki yangu mmoja, bwana mwanangu vipi, onja basi, piga hata mbili, basi kupiga mbili, kupiga mbili, ndio vishawishi vya madawa kulevya vikaniingia, uraibu ndo kaniingia hapo mpaka hivi leo.
Mm.
Umeona?
Mm. Unaweza kutuelezea vizuri huo ushawishi ulikuwaje na ilikuwaje mpaka ukaingia huko?
Ushawishi si unajua ni group, mambo magrupu tena washikaji zangu.
Mm. Mm.
Nimewakuta mle ndani wanalewa, nini wanalewa, wanavuta, wengine wanalewa pombe, wengine na mimi ikabidi kuingia pale nikasema jamani na mimi nishaingia hapa na mimi nipeni pombe ninywe.
Mm. Mm.
Wakanipa pombe nikawa nakunywa.
Mm.
Mmoja akatoka akasema piga na hii sigara upige mbili basi, nikachua kumbe sio sigara, ilikuwa madawa kulevya kumbe.
Mm. Mm.
Basi nikawa navuta, vuta, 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 vuta. Ndio hapo tena nikaanza kustart kuvuta ile madawa kulevya. Baada ya kuona nikaona hii sigara mbona nzuri sana tamu, nikivuta mbona najisikia fresh, inauzwa shilingi ngapi?
Mm.
Ah, inauzwa kiasi kadha. Ndio nikanunua, nikatoa hela yangu mfukoni nanunua.
Mm.
Nanunua, nazidi kununua. Ndio hapo tena nikaanza kuingia kwenye madawa kulevya mpaka hivi leo ninavyokuambia.
Ukawa kwenye madawa ya kulevya. Lakini
Vishawishi ndio vilinifanya mimi niingie kwenye grupu la madawa kulevya. Unaona, kwa sababu washikaji zangu nilikutana nao ni grupu lilikuwa na madawa kulevya. Marafiki zangu wote walikuwa wateja wanavuta unga. Unaona? Kwa hiyo lile grupu nilikuwa natembea nalo mimi likawa lote wavutaji.
mm.
Ndio mimi wakanifanya kisa mpaka na mimi kuingia kwenye lile grupu na mimi kuanza kuvuta madawa kulevya.
Okay. Kwa hiyo ulivyorudi tena Tanzania ukawa bado unaendelea na uraibu wa madawa ya kulevya.
Bado naendeleza na uraibu tena nikaona kwa hiyo ikabidi nikaona isiwe tabu, kwa sababu kutokana na uzuri kumbe kuna hapa kuna tiba ya mesadoni.
Mm.
Nikaona nishachoka kuvuta madawa, nimevuta madawa miaka kibao.
Mm.
Bora nije kunywa zangu dawa hapa methadone. Nikaja kweli nikajiunga kwenye kitengo cha methadone, tiba za methadone, ndo mpaka sasa hivi nakunywa dawa methadone.
Kwa hiyo sasa hivi natumia dawa methadone hapa hospitali ya Mwananyamala.
Sasa hivi nakunywa methadone. Ni Mwananyamala hiyo.
Okay.
Umeona, nakunywa methadone. Kwa hiyo sasa hivi tena mambo ya madawa, mambo ya nini tena nimestop tena, sitaki tena mambo ya madawa.
Kwa hiyo unatushauri nini vijana ambao hatujaingia bado kwenye masuala hayo?
Mimi nawashauri msiingie kwenye madawa kulevya. Vijana wenzangu naomba msiingie kabisa kwenye madawa kulevya. Yaani kama mimi ndugu yenu nimekomboka na kunywa methadone, na nyinyi nifuateni mimi ninavyofanya. Naomba kabisa ni msiingie kabisa kwenye vishawishi kama vya madawa kulevya.
Kwa vijana wenzangu nawaombea, nawapa usia wasiingie kabisa kwenye vishawishi kama hivi vya madawa ya kulevya.
Na wale ambao waliingia kwenye madawa ya kulevya unawashauri nini kuja kwenye vituo ambavyo vya serikali ambavyo vimeviweka maalum kwa ajili ya watu ambao wa uraibu wa madawa ya kulevya kwa kuacha, unawashauri nini nao vijana? Maana wengi, kuna mmoja nilimkuta, mimi mwenyewe nilimshauri mwenyewe akaniambia bwana, kwenda methadone siwezi, bora niende soba, nikakae soba. Nikamwambia kwa nini huwezi kwenda zako methadone?
Methadone.
Akasema methadone bwana, zile una kinywa mara unaweza ukapoteza maisha na nini. Nikamwambia kuna vitu ambavyo wewe unapingana navyo, kwa sababu kama ukaanza kunywa dawa za methadone huruhusiwi kunywa pombe, huruhusiwi tena kuingia kuvuta tena unga, umeona, aina ulevi yote havitakiwi.
Yeah. Yeah. Sikuvuta. Sasa.
Kwa hiyo ukivifuata hivyo vitu kwa vile daktari alivyokuelezea huwezi ukafa na huwezi kuathirika.
Yeah.
Lakini kama umeambiwa bwana usinywe, usivute unga, usinywe pombe, alafu unakwenda kunywa, lazima uondoke, kwa sababu unakuwa na overdose, au sio?
Sawa. Sasa.
Kwa hiyo unashauri vipi ambao watu ambao wapo ambao hawataki kuja kwenye methadone, kwa sababu wewe methadone sasa hivi unaijua vizuri na
Naijua ya. Na ndo naitumia sasa mimi. Na nashukuru sana imenisaidia.
unaitumia, hebu Kwa hiyo unashauri nini vijana kama vijana?
Mimi sina la kuwashauri, bali kwa ushauri wangu mimi ni hivyo ninavyokuambia kwamba vijana wanaotumia madawa kulevya kuanzia sasa hivi wajiunge, wajumuike kwenye kitengo cha tiba za methadone mwa hospitali ya Mwananyamala. Umeona?
Nasoma na Nyamala tu, ziko vitengo vitemeke
Temeke, Muhimbili, wapi. Ndio mimi ushauri wangu, nawaomba vijana wenzangu walioingia kwenye madawa, wanaovuta madawa kulevya, na washauri waje wajiunge kwenye tiba ya methadone.
ambao ni bure,
Ndio ushauri wangu, ni bure, tiba ni bure, utoi hela wala ni tiba. Ndio ushauri wangu, naombea vijana wenzangu waliokuwa wanavuta madawa kulevya waje kwenye tiba ya methadone. Ndio ushauri wangu, naombea hivyo vijana walioingia kwenye grupu la madawa kulevya. Sina ushauri mwingine, ushauri wangu ni huo.
ni huo tu basi.
Yeah.
Basi mimi cha kuongezea kidogo hapo, kwa ndugu zetu ambao walioathirika kwa madawa ya kulevya pia, tujitahidini. Serikali yetu inatupenda Tanzania, imetuwekea vituo vizuri vya kunywa dawa. Nchi za wenzetu zinatamani huduma kama hii hawawezi kupata, lakini kwa Tanzania imeweza na inaweza kuacha madawa ya kulevya kwa vijana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana imeleta hivi vituo vya methadone kwa ajili kuwatoa katika sehemu mbaya wananchi wake, kuwarudisha katika sehemu nzuri, na hasa ukizingatia mama yetu Samia Suluhu Hassan amejitahidi kwa hicho.
Nzuri, ndio.
Kwa hiyo kuna fungu ambalo linatengwa kwa ajili ya watu wa methadone. Kwa hiyo tujitahidi vijana wenzangu waliokuwepo kwenye uraibu huko, mutoke muje kwenye methadone, kama ndugu yetu hapa Dr. nani Mr. Nyoka Chanyoka anatushauri kwa hicho.
Chanyoka.
Kwa hiyo mjitahidi muje kwenye vituo ambavyo vya methadone ambavyo kwa Dar es Salaam sasa hivi viko kila sehemu, kuna Temeke, ni bure, ni bure.
Yeah. Yeah. Ni bure, methadone ni bure, ni bure tu, umeona?
Wewe ni nauli yako tu kuja hapa na kujiandikisha.
Na washauri vijana wenzangu.
Kwa hiyo ni hivyo. Na vijana ambao mnaochipukia sasa hivi kuanza kuvuta bangi, sigara bwege, si ujanja. Achana navyo, kwa sababu sigara bwege mwisho wa siku ndio vinakupeleka kwenye madawa ya kulevya huko.
Yeah, sasa.
Kwa sababu unaingia kidogo kwenye madawa, kwenye bangi, ukitoka kwenye bangi unaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo vijana wenzangu tujitahidi kwa hicho. Kuvuta bangi sio kwamba wewe ni
Sterling tena ndio ushamaliza, unajua naye tena ndo kamanda ushamaliza.
steering, ushamaliza yani ndio basi yani.
Mimi msela, mimi nini, haina mpango.
Bangi ushavuta nini. Sisi wengine mpaka leo hatujavuta bangi lakini bado tuna masela kama nyinyi yani. Ushaona?
Maana mtu mwingine anajua ndio keshamaliza tena. Akivuta bangi, akivuta unga, ajua naye ndio keshamaliza. Mimi msela unambiki tu.
Unaambia kitu
Koma tu sio nini nini, haina mpango. Vijana wenzangu nawahusia, vijana muingie kwenye kitengo cha methadone.
Yeah.
Bure tu methadone, bure.
Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho. Kwa hiyo kwa hapa tumeishia hapa na kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na Chanyoka, na pia msisahau kuisubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia kuishare pia. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi chengine.
Fresh.